I'm a teacher. I'm a mother to Charles Mutiso. It's very unfortunate that I came with Charles from Kiambu, where I work. I came with him on Saturday, 6 p.m. He left to watch a ball and he never came back. I demand justice for these boys, nothing else. They have been born in this Machakos. They went to school to Machakos. They have grown together. Why would they be killed? We need answers. We need justice for our sons. That is all what I request, and that is my demand.
Mimi wana support sana mwizi akishikwa amalizwe. There is no need ya kuita polisi. But again, hii kitu inaitwa mob justice sasa imeanza kukua very scary. If wewe ni mwananchi, ukienda mahali usikie watu wamesema oh, mwizi mwizi mwizi, tafadhali fikiria sana before you take action ya kupunish that person. Sometimes unaweza kuwa unapiga mtu kwa barabara juu ameitwa mwizi na kumbe ni a very innocent person. You guys, kuweni makini. Okay? Kuna hii kisa imetokea pale Machakos town. Three boys, eh? Vijana watatu ambaye mmoja mamake ni mwalimu side za Kiambu, walikuwa wameenda tu huko kutembea and then warudi. Wameweza kupoteza maisha yao in a very painful way juu waliweza kupigwa kama umbwa imekula mayai na kukuwa tortured by mob justice, kisa wakamalizwa. Only for truth to be known after that this boy were very innocent. Now mtu tu aliwaona na akaanza kuwashautia wezi wezi. Unaona venye gari unapitanga karibu na gari na inatoa sauti alarm, eh? Walipita karibu na gari, walikuwa wanatoka kuwatch ball masaa ya usiku. Wakapita tu na gari ya mtu ikapiga kelele. Gari ilipopiga kelele, someone akashout wezi wezi wezi, na because these boys were innocent, wakasimama ama wakaenda kukimbilia hiyo side inasema mwizi mwizi, waende waone mwizi ako wapi wasaidie kushika. They did not even know that wao ndo wamekuwa accused of wezi because gari imelia karibu na wao. Kufika pale, security ama mwenye gari alikuwa amewapoint wao ndo wezi. People without thinking, people without asking questions walikuwa washaanza kupiga hao vijana. And just like that, mama akapoteza watoto wake ambao wametoka kuwatch mpira, wamesherekea sijui kwamba timu gani imewin sijui nini, wakapoteza maisha yao. So before uingililie mob justice, ask yourself a question. Napiga mtu innocent ama napiga mtu mwenye amefanya hiyo kitendo? A lot of people sometimes wakipatikana wamefanya wizi kwa mob justice, they will confess and watakuwa very sorry and they will even beg for forgiveness. But ukiona unapiga mtu kwa mob justice na anasema sijafanya, kindly listen to that person. Also nowadays hapa Nairobi kuna mambo ingine imetokea na hii inafaa kusikika na all Nairobians. If you know unakaa Nairobi, unafaa usikie hii, and I pray that someone mwenye ataona hii video atapass the information. Si lazima ushare video yangu, but you can pass the information to save someone outside there. Saa hii Nairobi especially town ama ku vichochoro vichochoro tu wenye mnaishi kwa vichochoro, hii kitu imekuwa sana. Kuna hii story inaendelea, okay? Na inafanya sana sana na wasichana. Those beautiful beautiful slay queens. Saa hii wamekosa kazi, wakaamua kazi ni ya kuulisha vijana ama wanaume innocent. Sana sana pale Nairobi town. Na wanafanya hizi vitu karibu na watu wa nduthi. You know watu wa nduthi sometimes hata wananga time ya kufikiria. Watu wa nduthi wakishasikia mwizi, wanakuanga ashaamuka akapiga huyo mtu kama sijui nini. So hawa wasichana wanafanya hizo vitendo karibu na wazee watu wa nduthi pale Nairobi. You know kuna hizo stage mingi mingi za nduthi especially the CBD. Hawa wasichana beautiful, msichana amevaa vizuri, amejibeba, yani ni kaslay queen, kasupu, nywele ni ile ile smart, sijui kakoaje. These girls kitu wanafanya ama these ladies, wanaenda mahali wanaona mwanaume ameshika simu. You know kuna wanaume husimama town tu akiongea na simu. Na anapimia anaona hiyo simu ni mzuri, ni type fulani, iko na pesa mingi hivyo. So kitu atafanya, ana snatch that phone, the lady. Akisha snatch that phone, anapiga nduru akisema mwizi mwizi, juu utamfuata umuitishe simu yake. Na since mwanamke ni ngumu sana akimbie, anasimama alafu anaanza kushout mwizi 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 mwizi.
Imagine bro, hapo ndivyo utauliwa bure. Yeah. So people around Nairobi should know this new trick yenye wanawake wameanza kufanya. Because a lot of people believe, ah, mwanamke ako very innocent, anasema ukweli, sijui nini. And sometimes hizi vitu zinaweza fanywa hata na mwanamke amebeba mtoto for you to seek sympathy. Na atalia, "Oh, ananinyang'anya simu yangu, ananinyang'anya simu yangu." Na hiyo simu amesnatch huyu mwanaume akiwa nayo. So guys, before upige mtu ati oh, ameiba, oh, mimi ni mob justice, sijui nini, kindly think. Ask that person questions. And not unless upate ukweli, usiinue mkono wako ukapiga mtu. Usiinue mkono wako ukapiga mtu Nairobi. Ama anywhere mahali mtu ameshoutiwa mwizi. Especially by a lady. Wanawake wamekuwa wabaya sana. Wanawake wamekuwa wakora sana in Nairobi. Huyu mama amepoteza watoto wake watatu, watoto watatu. Ama watoto watatu wameweza kupoteza maisha yao pale Machakos. Do you know how many people wameweza kukufa innocent in this thing called mob justice? Because you choose to be judged without doing any investigation. Do you know how many people wamepoteza maisha yao bure? Do you? No, you don't. Na unaenda tu unapiga mtu hivi ati oh, ni mwizi. Just because someone ameitwa mwizi, unaenda unampiga, unamuua. Mimi I believe that mwanaume anafaa kwanza kusikizana na mwanaume mwenzake before. Ukisikia mtu ameshoutiwa mwizi, first it will speak to that person man to man. Na pale town, by the time mwanamke anakushoutia mwizi na ni anakuibia, akisha shout mwizi mwizi mwizi, akiona mob justice wamekuja kukupiga, anatoroka. So by the time ukweli ijulikane, that lady is not there. Na probably mtu innocent ameumizwa. Kuna mtu juzi alikuwa aumizwa sana, sijui ni side za Pipeline, mtu anashonanga viatu. Mwanamke alimuibia simu na akafanya the same thing, kushout akisema mwizi mwizi mwizi. Jamaa alikuwa amepigwa, alikuwa amepigwa. Kama si watu wenye wanamjua kumuokoa na wakakimbia wakashika huyo mwanamke before aende, that guy angeuliwa jana. Hiyo vitu zinafanyika sana pia pale Nairobi town. So kindly, wacheni hii story ya huyu mwanamke, watoto wamekufia pale Machakos, three boys kwa mob justice. Wacheni tu ikuwe the last case tutakuwa nayo ya ujinga wetu sisi kama wananchi. Before upige mtu ati wewe ni mwizi just because someone ameshout mwizi, uliza maswali. Uliza maswali to avoid kuua innocent soul, wache the mwizi akiendelea maisha yake. And we should also normalize if mtu ameshout mwizi, shika watu wawili aswan ujue ni nani mwizi kati ya wao. Mwanamke ameshout mwizi mwizi town, shika huyo mwanamke na mtu mwenye ameitwa mwizi, because mtu mwenye anaitwa mwizi hata akimbia amesimama tu. Na the time unaenda kumuongelesha huyu ukaweza kumpiga huyu mwizi wa kweli, mwanamke atatoroka. So try to find out the truth before ufike mahali pa kupiga na kuua mtu. Hii kitu imekuwa so scary nowadays that mtu tu atapigwa tu hivi amalizwe in the name of mob justice, mob justice. It's not good, guys. It's not good. Hakuna mzazi ana deserve kupoteza mtoto wake in a force, through false information at just.